Mungu hajawahi kuonekana tokea mwanzo mpaka wakati wa Yesu Kristo alikuja kuzaliwa. Mungu ni roho, lakini ili aweze kuonekana na ili aweze kudhihirika katika namna ya utukufu, lazima autumie mwili. Paulo anaandika kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza 3:16, anasema Mungu alijidhihirisha katika mwili na akaonekana na malaika kwa mara ya kwanza na akashuhudiwa, na ndiyo Mungu tunayemhubiri sasa hivi. Anazungumza yule Mungu aliyodhihirishwa katika mwili kwenye hori la ng'ombe, yaani Yesu Kristo. Yohana anasema, Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Mungu akauvaa mwili, akafanya kuwa mwili, akaishi na sisi. Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Hakuna aliyemwona Mungu. Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 5, hakuna aliyemwona Mungu ila mwana, yaani yeye Kristo kama Mungu aliyovaa mwili ndiyo amekuja kumfunua Mungu hapa duniani. Kwa lugha rahisi, Yesu Kristo ni utimilifu au ukamilifu wa Mungu, wa ufunuo wa Mungu hapa duniani kwenye mwili. Hatuwezi kumjua Mungu wala kumwona Mungu nje ya nini? Nje ya Yesu Kristo. Yeye ndo amekuja kumfunua. Tukitaka kujua asili, tabia na mwenendo wa Mungu alivyo, tunapaswa kumwangalia nani? Yesu Kristo. Akaandika Yohana 1:17 kwamba Torati, sheria zililetwa na mkono wa nani? Wa Musa kupitia malaika, lakini kweli na neema zimekuja kwa mkono nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuwezi kuijua kweli ya Mungu, uhalisia wa sura ya Mungu kupitia sheria. Tunapaswa kumwona Mungu na kujua kweli yake kupitia Yesu Kristo, ndiyo aliyoleta kweli na neema. Hakukuwepo na neema wakati wa sheria kwa wana wa Israeli, kwa sababu yule mwanadamu yule Mungu aliyeuvaa mwili wa kibinadamu alikuwa bado hajafunuliwa. Yesu anasema, Paulo anasema kwenye Kolosai 1:15, Yesu ni invisible God, ni Mungu asiyeonekana, ni chanzo cha vyote, ni mzaliwa wa kwanza, vyote vimetokana na yeye, pasipo yeye hakuna kilichoumbwa. Vyote vimeshikamana na Kristo Yesu.